Ni nani aliyesema dunia ni uwanja wa haki? Hata Mungu alipowatuma manabii wake walikuja wakihubiri mema, lakini watu hawakutaka kukubali walioyasema, wakawakadhibisha, waliwapinga, wakawadhuru, wengine hata wakawaua, wakawasulubu. Mtu mmoja aliwahi kusema, maisha sio kama filamu, huisha watu wema wazima, akimaanisha katika filamu aliye mwema atashinda mwisho wa filamu ile, na mwovu utamuona akiteseka kwa madhambi yake. Lakini dunia haiko hivyo. Si kweli kwamba kwenye maisha ya kawaida iko hivyo hivyo. Wanaweza watu kukutendea wewe uovu na mwisho wake wao utawaona wakiendelea kufanikiwa, na wale wanaofanya mema au walioonewa yawezekana wakabaki kuwa dhalili hata mpaka mwisho wa maisha yao. Hivyo ndivyo ilivyo hekma ya Mwenyezi Mungu kuihusu dunia. Lakini je, hiko ndio kilichotokea katika kisa cha kifo cha utata cha Julie Ward ambaye alifia Kenya katika mbuga ya Masai Mara baada ya familia yake kuupata mwili wa Julie Ward, tena masalia machache, wakauchukua na kwenda kuupima Uingereza. Walibaini nini? Ni kweli ameuawa ama walibaini amekufa kwa kifo cha kawaida cha ajali ya kawaida? Ikawaje mpaka ikaenda kufunguliwa kesi mahakamani?
Order in the court.
Na mbona hukumu ya kesi ile familia yake haikuridhika nayo? Karibu kuitazama sehemu ya pili ya simulizi ya utata wa kifo cha Julie Ward.
The Storybook.
Septemba 26 mwaka 1988, Mzee John Ward akaitwa na ubalozi wa nchi yake, yaani ubalozi wa Uingereza, kwa ajili ya kikao. Kikao hiko kilihusisha watu watatu, yeye Mzee Ward na yule jasusi wa M16 ambaye aliyekuwepo kanisani siku ile walioitwa na Dr. Shakir, na watatu alikuwa ni Daudi Mbowe. Huyu Mbowe alikuwa ni polisi mwandamizi wa Kenya mwenye cheo cha IGP, lakini kwa siri alikuwa akiwafanyia kazi shirika la ujasusi la Uingereza M16. Kazi yake kuu Mbowe ilikuwa ni kusafirisha taarifa muhimu za jeshi la polisi Kenya kwenda kwa M16, shirika la ujasusi la Uingereza linalofanya kazi nje ya mipaka ya Uingereza. Na case officer, yaani kiunganishi wake na M16 ama bosi wake anayeripoti kwake, alikuwa ni huyo jasusi wa M16 ambaye wasifu wake umefichwa. Basi kikao kikaanza na Daudi Mbowe ndiye akawa mzungumzaji zaidi, na kwa ufupi alikuwa akijaribu kumshawishi mzee Ward kukubaliana na ripoti ya kamiti na jeshi la polisi. Na jasusi wa M16 naye akakazia kilichosemwa na huyo pandikizi lake, kumtaka mzee John Ward kuamini ripoti hiyo, kwani na wao wamekwisha iamini. Mzee John Ward akabaki kushangaa ubalozi wake ulivyobadilika ghafla, na hakutegemea kabisa hilo. Kikao kikaisha bila mzee Ward kushawishika, na wakina Mbowe wakaona wampe muda zaidi wa kujitafakari, kwa sababu bado alikuwa na simanzi kubwa ya kufiwa na mwanawe. Unaweza kujiuliza nini kilitokea ghafla mpaka ubalozi kubadilisha msimamo wao? Hayo yalikuwa ni maelekezo ya moja ya wizara nyeti ya Uingereza. Hapa nayo tunaihifadhi, hatuhitaji. Na si kwamba serikali ya Uingereza sasa ilielewa au kujiridhisha pasi na shaka na ile ripoti kuhusu kifo cha Julie, bali serikali moja iliamua kuisaidia serikali nyenzake katika kulizika jambo hili, wakifanya hivyo chini ya mwamvuli wa kidiplomasia. Na hapo kwenye neno jumla la diplomasia kuna mengi ndani yake, ikiwemo makubaliano kadhaa baina ya serikali hizo mbili. Sio rahisi kushawishi serikali ya taifa fulani kufumbia macho haki ya raia wake. Ni lazima kuwe na sacrifice, fidia kubwa kutoka kwa upande wa taifa ambalo linapewa favor hiyo. Na je, Ni wakati gani au lini mataifa hayo yalifikia hayo maridhiano? Nayo haijulikani. Ila kwa maelezo ya yule jasusi wa M16 akiwa mahakamani Uingereza, alisema tarehe 22 Septemba mwaka 1988 ndiyo alipewa maelekezo ya kufanya hivyo, na siku hiyo hiyo akafika nyumbani kwa Mbowe kupanga naye mikakati ya kutekeleza maelekezo hayo mapya ya kufuata wanayoyasema polisi tu. Ikumbukwe pia hiyo hiyo tarehe 22 Septemba ndiyo siku ambayo mzee John Ward alipewa majibu kisirisiri kule kanisani na Dr. Shakir. Na wakati huo ilikuwa bado wafanyakazi wa pale ubalozini walionyesha wako upande wa mzee John Ward, wakionyesha kuhoji na kuleta upinzani dhidi ya ripoti ambayo inakwenda kinyume na kuamini kwamba Julie ameuawa. Hapo pana walakini. Taarifa aliyoitoa huyu jasusi, je, ilikuwa ni kweli au ni taarifa ya kupikwa ikiwa ni mwendelezo wa kutengeneza skripti? Ijulikane yule afisa wa ubalozi Ferguson, tofauti na huyu jasusi, alikuwa mwanadiplomasia wa kweli, yeye hakuwa jasusi. Tofauti kati ya hawa wawili, huyu jasusi wa M16 kwa asili ya kazi yake ni kufuata na kutii amri au maelekezo yoyote bila kuhoji, asili ya jeshi lilivyo. Kwa hiyo Ferguson na wenzake walipotaka kuwa wabishi na wakiendelea kuwa upande wa mzee Ward, walidhibitiwa hasa kwa kuhamishwa vituo vya kazi. Kwa hiyo kwa fikra makini inaashiria kuwa siku chache tu tangu yapatikane mabaki ya mwili wa Julie, mamlaka za Kenya kwa wakati huo ziliona jambo lishakuwa gumu na limewakalia vibaya kwao, hivyo huenda ikawabidi kuzungumza na Uingereza ili wastiriwe na kwa pamoja wamzidi nguvu mzee John Ward. Basi mzee Ward alivyorudi hotelini na kushauriana na familia, marafiki na mawakili wake kwa njia ya simu, wakakubaliana zoezi la kusafirisha mabaki ya Julie lifanyike haraka sana ili uchunguzi wa kitabibu wa mabaki ya mwili wa binti yao uende ukafanyike tena Uingereza. Wenyewe waliamini ubalozi wao labda kwa namna fulani umepumbazwa, kwa hivyo majibu mapya ya uchunguzi wa kitabibu yatawabadilisha msimamo labda, ikizingatiwa walikuwa wamepanga uchunguzi ufanywe na daktari bingwa na mbobezi anayeaminika na serikali ya Uingereza. Mzee Ward akafanikisha hilo na kusafirisha mabaki ya mwili wa mtoto wake kuyapeleka kwao Uingereza. Hii ikawa habari mbaya kwa mamlaka za Kenya na serikali yake, kwa sababu ikiwa huko yatatoka majibu yasiyoendana na majibu walioyatoa wao, basi kwa hakika lazima ingeleta shida zaidi kwao. Ila wakawa hawana namna zaidi ya kujipanga kukabiliana na lolote litakalokuja mbele. Wakati huo huku jeshi la polisi likianza kumshughulikia Dr. Shakir. Kwanza kabisa wakambambikizia kesi ya wizi, wakamtuhumu amemuibia fedha dereva taksi aliyekuwa amelewa, na wakamuweka mahabusu aionje joto ya jiwe. Na kwa tuhuma hiyo mwajiri wake akamsimamisha kazi hadi pale kesi itakapokwisha. Wakawa wamembana kwenye kipato chake ili apate ugumu wa kuendesha maisha yake na familia yake. Wakati huo huo anasota mahabusu na kibarua kimeota nyasi. Kwa kashkash hizi walifanikiwa kumtingisha kwa kiasi fulani, ila alielewa kwa nini anafanyiwa hivyo. Basi siku chache mbele jeshi la polisi likamwachia kwa dhamana, ikiwa sehemu ya mpango wao wa kumlazimisha atoe ushirikiano kwao na kufanya wanayoyataka. Kumtoa kwa dhamana, lengo lao ni mamlaka zimfuate kwa mara nyingine kuzungumza naye na kumtaka atoe ushirikiano ili afutiwe kesi na kurudishwa kazini. Na wakati huo hati yake ya kusafiria walikuwa wameishikilia ili asije kukimbia nchi. Kiufundi sana walikuwa wamembana kila kona. Dr. Shakir aliitwa na mwanasheria mkuu wa serikali, jina lake nalo nalihifadhi, ila hapa tutampachika jina la Chambuli. Na aliitwa na akaambiwa atoe ushirikiano, hasa wakimtaka kuachana na msimamo wake kwamba Julie ameuawa, na tena sasa wanamtaka yeye atoke mbele za umma na kuisoma ripoti iliyotengenezwa na mamlaka za Kenya kuwa Julie alijiua mwenyewe au alipigwa na radi na sehemu za masalia ya mwili wake vililiwa na wanyama. Dr. Shakir alitakiwa kuisoma ripoti hiyo ambayo aliiona ni ya uongo.
ila alipitishwa kwenye shuruba akilazimishwa kufanya hivyo, na akapigwa mkwara mzito kwamba ikiwa atakataa mara hii hawatadili na yeye peke yake, bali na familia yake yote itapitishwa kwenye tanuru la moto. Dr. Shakir akamuomba huyo mwanasheria mkuu wa serikali ampe siku 3 za kufikiria, na ombi lake likakubaliwa. Alichokitaka ni kupata muda mwingi wa kushauriana na familia yake, na kama familia wakakubaliana watoe tu ushirikiano. Na wakamtaarifu huyo mwanasheria mkuu, ambaye haraka sana akaandaa hotuba itakayosomwa na Dr. Shakir mbele ya umma. Hawakutaka kufanya makosa ya kumwachia ajiandalie mwenyewe cha kukisema. Siku chache mbele, katika hoteli ya Pan Africa, mbele ya waandishi wa habari, Dr. Shakir akasimama na akasikika akaisoma ile ripoti ambayo imetolewa rasmi na mamlaka, na pia akawataka waandishi wa habari waachane na maneno au ripoti zisizo rasmi, kwani hazijatolewa na serikali. Na akaongea kuiunga mkono ripoti ile rasmi iliyotolewa na serikali ya kwamba Julie alijiua mwenyewe kwa kujichoma moto au alipigwa na radi na kuungua akabaki majivu tu, na sehemu zilizobaki za mwili wake zililiwa na wanyama. Baada ya kufanya hivyo, kesi yake ikafutwa na hati yake ya kusafiria ikarudishwa, ila ajira yake ikawa imekwisha. Walimuona ni mnoko atakayewasumbua siku za mbele katika kufanya vimeo vyao vingine. Kiufupi, walikuwa hawataki mtu aliyenyooka. Hivyo ikambidi Dr. Shakir kurudi kwao Misri.
The Story Book.
Kule Uingereza, uchunguzi wa kitabibu kuuchunguza ule mwili wa Julie ukakamilika na ripoti akakabidhiwa mzee Ward, na ilikuwa imeshiba kuliko hata ile ripoti halisi aliyopewa mara ya kwanza na Dr. Shakir kule kanisani. Sababu ya teknolojia kubwa zaidi na ubobezi wa madaktari kule Uingereza, ripoti hiyo ilitoka ikiwa imeshiba, inajieleza vizuri. Na ripoti hiyo ilisema hivi: 1. Julie alikufa ndani ya masaa 48 toka mabaki yake kukutwa, ikimaanisha alikufa kati ya tarehe 11 hadi 13 Septemba ya mwaka 1988, na ikumbukwe alipotea toka Septemba 6. Kwa hiyo maana yake tangu apotee alikaa hai kwa siku 6, baadaye ndio akafa. 2. Mabaki ya mwili wa Julie yalionyesha kukatwa na panga, ikimaanisha alikatwa vipande vipande, na kimojawapo cha vipande vilivyokatwa ndio ule mguu uliokutwa eneo la tukio. Hapa inaonyesha ukatili mkubwa sana aliopitia kabla au baada ya umauti kumkuta, na inaashiria wa kufanya hivyo ni binadamu. Hivyo kwa kiasi kikubwa yawezekana Julie aliuawa. 3. Majivu ya Julie yalionyesha uwepo wa mafuta, ikimaanisha ndiyo kichocheo kilichotumika kuwasha moto na kumuunguza hadi kubaki vile majivu. Hapa tayari madaktari wa Uingereza walipishana na nadharia ya kwamba radi ndiyo iliyomuunguza Julie. Ripoti hiyo ikahitimisha kwa kusema kuna kila aina ya kiashiria kuwa Julie aliuawa. Mpaka hapo swala la kufunika kombe mwanaharamu apite likawa gumu, ikizingatiwa kuna makosa mengi yaliyofanywa na waliopewa kazi chafu ya kubadilisha nyeusi kuwa nyeupe, makosa yaliyotoa ishara kwamba kuna mtu nyuma ya pazia aliyefanya mauaji dhidi ya Julie. Na bahati mbaya sana, ushirika wa mataifa haya mawili katika kusaidiana ni lazima uwe na mipaka. Kwa mfano, ilikuwa ni ngumu kuzuia uchunguzi wa kitabibu usiende kufanyika Uingereza. Ingeonekana dhahiri ni kupinga haki, na ikawa ngumu kuvibana vyombo vya habari vya Uingereza kulizungumzia jambo hili, na vyenyewe vilikuwa vikiisubiri kwa hamu ripoti hii. Uingereza bayana isingetaka ionekane kwamba moja kwa moja inadhulumu haki ya Julie, kwa sababu ingeweza kuwa skendo kubwa kwa serikali yao. Sasa mzee John Ward baada ya kupata ripoti hiyo akarudi Kenya na ripoti yake, na moja kwa moja akaenda kumuona Kamiti na kumkabidhi nakala ya ripoti hiyo, ila Kamiti akamkumbusha maneno yake juu ya msimamo wao, Ya kwamba wao hawaamini lolote lingine zaidi ya walilolisema wao wenyewe kwenye ile ripoti yao. Mzee Ward akaondoka hapo na kwenda ubalozini kwao ili kuzungumza nao, ili nao wabadili mtazamo na kushinikiza serikali ya Kenya kusimamia haki. Ila hakupata ushirikiano kama zamani, ingawa walipokea nakala ya ripoti hiyo na kuahidi kulishughulikia. Hali ikawa ngumu kwa mzee Ward, kwani akajiridhisha yuko peke yake katika mapambano makali, ila hakukata tamaa. Sasa akaelekea Masai Mara kujaribu kutafuta watu wa kuzungumza nao, kuona kama atapata watakaoweza kumpa ushirikiano ili kuimarisha zaidi ushahidi wake, aone kama hilo litasaidia kwenye mapambano yake ya kuitafuta haki. Na hiyo ilikuwa ni hatua ya mwanzo ya uchunguzi wake binafsi, ambapo alitegemea pia akirudi nyumbani kwao Uingereza ataunda timu maalum itakayomsaidia, mfano kuajiri mawakili na wapelelezi binafsi kwenda kufanya harakati za kuipambania haki ya binti yake. Alipokwenda kule Masai Mara akawa hapati ushirikiano. Ni kama kulikuwa kumetolewa maelekezo fulani kwa kila mtu akae kimya, hivyo ikamkwamisha. Mamlaka zilitaka ategemee jeshi la polisi pekee kwa kila taarifa, ili wawe wanamlisha taarifa walizoziandaa wao tu. Basi baada ya muda fulani kuhangaika kuzungumza na watu mbalimbali bila ya mafanikio yoyote, ikamlazimu kujiandaa na safari ya kurudi Nairobi, na akifika Nairobi ajiandae tu kurudi zake Uingereza. Mzee wa watu alikata tamaa. Sasa akiwa anasubiri usafiri wa kuelekea Nairobi, ghafla akasogelewa na mtu aliyejitambulisha tu yeye ni muuza nguo hapo Masai Mara. Na mzee Ward akaamua kumsikiliza mtu yule vizuri, ila mtu huyo hakuongea jambo lingine lolote zaidi ya kuinua mkono wake na kumpatia kikaratasi kilichokunjwa. Kikaratasi chenyewe ndiyo hiki hapa unachokiona kiuhalisia. Kisha mtu yule akainuka na kuondoka bila kuaga. Jambo hilo lilimshtua sana mzee Ward. Haraka akaamua kukifungua kile kikaratasi na kukisoma, na kilikuwa kimeandikwa hivi: The man you are looking for is Hassan Mai. Kwa tafsiri isiyo rasmi kilisema, mtu unayemtafuta ni Hassan Mai. Jina halisi lililotajwa kwenye kikaratasi hiki nimelihifadhi, lakini hili Hassan Mai ndiyo tutalitumia hapa, jina hili la Hassan Mai. Hapa mzee Ward ndiyo akazidi kushtuka zaidi na akajiuliza maswali mawili. Moja, je, aliyejitambulisha ni muuza nguo hapo Masai Mara ni kweli ni muuza nguo pale? Mbili, huyo Hassan Mai ndiyo nani? Jina lake lilikuwa likiendana na kiongozi mkubwa kabisa katika serikali ya Kenya kwa wakati huo, jina lake la mwisho, na hivyo akaamini huyu atakuwa na undugu na huyo kiongozi. Basi mzee Ward akaondoka zake, kichwa chake kikiwa kimezidi kuzongwa na mawazo. Akafika salama Nairobi, huku akiwa bado anajiuliza maswali mengi kichwani mwake. Kwanza akaamua kumuulizia huyu Hassan Mai ni nani? Akaambiwa alikuwa ni mtoto wa huyo kiongozi mkuu wa serikali. Akaambiwa huyo Hassan Mai alikuwa akifahamika sana kwamba ni mpenda starehe na mpenda wanawake. Katika watoto 8 wa mzee Mai, inasemwa huyu ndiye aliyejua kuyafaidi madaraka ya baba yake. Sasa mzee Ward maswali yakaongezeka. Je, kuna uhusiano wowote kati ya Hassan Mai na mwanawe? Na je, kuna uhusiano wowote kati ya mauaji ya mwanawe na huyo Hassani? Maswali hayo yote yalikuwa ni magumu na yasiyo na majibu. Mzee Ward kichwa kikiwa kimeendelea kutingwa na maswali mazito na uchungu na majonzi ya kumpoteza mwanawe, akaamua kurudi zake tu Uingereza na kuanza kushughulikia uundaji wa timu, huku akitegemea kujumuisha kikaratasi kile kwenye orodha ya nyaraka atakazowakabidhi timu yake kushughulika nazo. Lakini mzee Ward alichelewa kidogo kuizingatia hii taarifa mpya inayomtaja Hassan Mai, au labda alikuwa hajui wapi pa kuanzia kuifanya kazi hiyo. Siku chache mbele, timu yake mzee Ward aliyoiajiri kwa ajili ya uchunguzi ikawa imekamilika na kuanza kazi mara moja. Ikawa ikisafiri nchi mbalimbali, hasa Kenya, kufuatilia na kuchunguza safari nzima ya Julie.
na mwaka mmoja toka kifo cha Julie kilipotokea, jitihada za timu hiyo zikaanza kuzaa matunda, kwani kutokana na mazingira ya presha kubwa, mamlaka za Kenya za wakati huo sasa zikabadilisha msimamo wake na rasmi zikaanza kutambua tukio la kifo cha Julie ilikuwa ni mauaji. Na haikuwa rahisi kwa mamlaka hizo kufikia uamuzi huo mgumu, bali iliwalazimu kutokana na presha kubwa iliyokuwa inapata Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza, presha kutoka kwa timu ya Mzee Ward pamoja na vyombo vya habari vya Uingereza. Kwa hiyo ikawabidi Uingereza iwatake au kuwashauri mamlaka za Kenya za wakati huo zitambue kuwa Julie aliuawa, kwa maana Uingereza nayo pia inakwenda kufanya hivyo hivyo ili kupunguza presha kubwa inayowakabili. Na ili kuonekana hakukuwa na lengo lolote la kudhulumu haki ya Julie, mataifa hayo yakakubaliana kufanya uchunguzi wa pamoja ili kujua ilikuwaje na wakina nani waliohusika kumuua Julie. Hatua hiyo ilipongezwa na wengi waliokuwa wakifuatilia kesi hii. Ilionyesha tumaini kuwa haki inakwenda kutendeka, na bila kupoteza muda wapelelezi kutoka Uingereza wakawasili Kenya na kuanza kazi yao, na wakaweka kambi ya muda katika hifadhi ya Masai Mara. Baada ya miezi kadhaa, uchunguzi wa pamoja kwa ushirikiano wa Kenya na Uingereza ukawa umekamilika, na ripoti yake ilisema hivi: 1. Watuhumiwa wa mauaji walikuwa wawili, Yoregam Vega Hanosh mwenye umri wa miaka 29 na Inde Hadi mwenye umri wa miaka 27. Wote wawili hao ni wafanyakazi katika mbuga ya Masai Mara. Wawili hao ambayo majina yao nimeyasugua hapo nyuma yasisikike vizuri, hapa tutawataja kwa majina mawili tu, mmoja Yohana, mwingine Petro. 2. Tarehe 6 Septemba mwaka 1988, Yohana na Petro wakiwa katika doria zao za kuhakikisha usalama wa hifadhi, walikutana na gari ya Julie imeharibika njiani. Sasa badala ya kumsaidia, wakamteka na kumpeleka katika kambi yao ya Makari na kumbaka kwa siku 6 mfululizo. Na ili kupoteza ushahidi, wakamuua kwa mapanga na kumkata vipande vipande kwa hizo panga zao. Kisha wakavipeleka porini vipande hivyo na kuvichoma moto. 3. Katika chumba kilichotumika kumfungia Julie kulifanikiwa kukutwa shahidi mbili muhimu: betri ya kamera ya Julie na vipande vya nywele za Julie. Basi taratibu za kisheria zikafuatwa na mwaka 1992 watuhumiwa hao wawili wakafikishwa mahakamani, na baada ya kesi kuunguruma, mwishowe Yohana na Petro wakashinda kesi, hawakukutwa na hatia. Timu ya mzee Ward haikukubaliana na hukumu hiyo, ikaamini kuna mchezo mchafu umefanyika kati ya mamlaka, kwani ndiyo walioshitaki wakishirikiana na mahakama. Waliamini ilikuwa ni lazima watuhumiwa hao washinde hiyo kesi ili kuendelea kuuficha ukweli. Kwa hiyo walichokiona ni kwamba mamlaka za Kenya za wakati huo na Uingereza zimebadili mbinu ya kudhulumu haki ya Julie kwa kulifikisha jambo hilo mahakamani ili ionekane haki inatendeka, lakini wakajifanya mamlaka hizi za mataifa haya mawili haziwezi kuingilia muhimili huru wa mahakama, na mwishowe kesi isahaulike na watu wasombwe na mkumbo wa kufuatilia mambo mengine, na ndiyo iwe mwisho imeishia hapo.
The Story Book.
Hata baada ya mahakama kutoa hukumu hii iliyozua sintofahamu, lakini timu ya mzee Ward ndio kwanza walianza upya kudai haki ya Julie, tena kwa nguvu zaidi, sababu waliona kuna dhamira ya dhati ya kudhulumu haki ya binti yao. Na wakati huu sasa ndio timu ya mzee Ward ikapata tafakuri moja. Walijiuliza, je, Kenya inafanya hivi vyote ili kulinda sekta yao ya utalii? Lakini wakaona hilo si kweli, kwa maana kama walishakubali hadharani kwamba Julie aliuawa, tayari imeshatia doa katika sekta yao ya utalii kwa wakati huo. Sasa kinachofanyika hapa ni nini?
Wakaamini itakuwa ni kumlinda aliyefanya mauaji hayo na si vinginevyo. Mwaka 1999 mzee Ward na vijana wake wakiwa wanaendelea na mapambano wakapata mwanga wa nyuma ya pazia kumejificha nini, na sasa wakaamini ile imani yao ya kwamba kuna mtu analindwa na mamlaka hizi ni kweli. Na hapa kulijitokeza mashahidi tofauti kuelezea stori inayofanana, na wengine kati ya mashahidi hao walifika mbele ya mamlaka za Uingereza na wakasimulia habari ambazo zinafanana kabisa. Kwa bahati mbaya, mashahidi hawa walizani kujitokeza kwao kutasaidia jambo hili kumalizika utata wake, lakini mamlaka za Uingereza inasemwa nazo zilipokea shahidi hizi na kuzifunika kwenye makabrasha wakazikalia. Bahati mbaya zaidi, kuna ambao inaelezwa iliwagharimu hata uhai wao. Mfano, mtu mmoja aliyekuwa shemeji yake yule Hassan Mai aliyeitwa Bakari Kichogo. Jina hili ni la kutunga, jina lake halisi tunalihifadhi. Huyu alikuwa akijitokeza na kusema yule Hassan Mai ndiye kweli aliyemuua Julie. Na huyu Ibrahim Kichogo yeye alikuwa ni shemeji wa Hassan Mai, lakini alionekana kupinga na kutoamini kinachosemwa na mamlaka. Kichogo alipata ajali na kufariki, ajali ambayo ilikuwa na utata mkubwa sana. Mazingira ya ajali hiyo yalikuwa ya kimiujiza. Jina la Hassan Mai likawa linazidi kutajwa siku hadi siku. Sasa, je, ni kweli alihusika kumuua Julie? Hatuna budi kurudi Kenya ya zamani mwezi Septemba mwaka 1988.
Mapenzi kana mamituke memuyo endene makuve. Mapenzi kana mamituke memuyo endene makuve.
Mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka 1988, simu ya mezani ya mkuu wa hifadhi ya Masai Mara, jina lake nalihifadhi, ila hapa tutamuita kwa jina la Matikila. Huyu bwana Matikila simu yake ilivyoita akapokea, akajua aliyepiga simu hiyo alikuwa ni yule mtoto wa kiongozi mkuu wa serikali kwa wakati huo, yaani yule Hasani Mai. Akamsikiliza vizuri na kupokea maelekezo yake ya kumwandalia mazingira vizuri ya kuja kula bata kama ilivyo kawaida yake kwenda kula bata katika mbuga hiyo. Hapo maana yake amfanyie maandalizi ya vyumba, magari, ulinzi na vinginevyo ambavyo vitaweza kumtosheleza yeye pamoja na rafiki zake anaokwenda nao huko kula bata. Matikila akashughulikia maagizo hayo ipasavyo, huku upande wa kumlinda Hassan Mai akamchagua sasa yule Yohana na yule Petro. Hawa wawili ndio wale tuliowataja mwanzo kuwa walishtakiwa kwa mauaji ya Julie. Basi Hassan Mai na watu wake akiwemo yule shemeji yake Kichogo wakaenda na kuwasili salama pale Masai Mara na kuanza kufurahia maisha. Hassani alikuwa akijulikana vyema kwa unywaji wa pombe uliopitiliza, na ndivyo hata marafiki zake walivyokuwa hivyo hivyo walevi kupitiliza. Sasa tarehe 6 Septemba, Hassani na wenzie wakiwa wamelewa wakakutana na Julie aliyekuwa akimaliza kuvunja kambi yake. Ikumbukwe Julie alikwenda kuvunja kambi yake ili kukusanya vitu vyake vyote na kuhitimisha muda wake ndani ya mbuga ya Masai Mara. Sasa alikuwa anataka kuondoka kurudi Nairobi kisha aende zake Uingereza. Inasimuliwa basi Hassani akaanza kumsumbua Julie kwa namna fulani, kwa namna za kihuni, akawa anamtongoza kama vile anamtaka kimapenzi kwa muda au kwa siku hiyo tu walale naye kisha waachane, kila mtu ashike zake. Ila Julie hakuwa anamzingatia kwa sababu alimuona amelewa na akajua kwamba ilikuwa ni akili za pombe tu. Kumbe mwenzake alikuwa amekusudia haswa. Waliokuwa wanamfahamu Hassani kipindi hicho wanasema alikuwa na tabia ya kupenda sana wanawake, hasa akilewa. Sasa Hassani alipoona Julie anampuuza, akaanza kutumia nguvu kumshikashika na kumfanyia ghasia nyingine, na hivyo ikamkera sana Julie, na kukatokea mzozo ambao ukamsukuma Hassani kuagiza walinzi wamdhibiti Julie. Na si kumdhibiti tu, bali wamkamate na waondoke naye. Wakamkamata na kuondoka naye. Huko walikokwenda naye wakamfungia kwenye chumba fulani, na kilichofuata ilikuwa ni Julie kubakwa na Hasani akishirikiana na marafiki zake. Inasemwa huyu tu Kichogo ndiyo hakufanya hivyo, yeye hakufurahishwa na kitendo hicho, na kwa mujibu wake alijitahidi kuzuia wenzake wasifanye unyama huo, ila akashindwa kutokana na kudhibitiwa na walinzi pamoja na marafiki wengine wa Hasani. Hasani na wenzake, pombe ilivyokuja kuisha vichwani mwao, wakajuta sana, wakafadhaika na kuogopa kwa walichofanya. Walijua kivyovyote vile Julie atawaripoti. Hakuwa Mkenya mwenzao, labda watamtishia au kumlaghai kwa lolote ili akae kimya. Hilo likawatia hofu. Hasani akaagiza walinzi kuendelea kumshikilia Julie, halafu akamjulisha Matikila, yule mkuu wa mbuga, ili kuona anashauri vipi wafanye nini kumdhibiti huyu Julie. Na kabla hawajakubaliana nini cha kumfanya Julie, Hasani na marafiki zake wakaondoka pale mbugani Masai Mara. Kwa hivyo hatima ya Julie ikabaki kwa Matikila na vijana wake, wale waliokuwa walinzi wa Hasani. Na inaelezwa hao vijana wake Yohana na Petro wakaendelea kumbaka Julie wakati wameendelea kumshikilia. Inasubiriwa amri ya wakubwa zao wamfanye nini Julie. Wao wakawa wanamtendea uovu kwa kumbaka.
The Story Book.
Sasa wakati huo wale walinzi Yohana na Petro wanaendelea kumshikilia Julie, huku ndio ikawa kipindi hiko imeshajulikana kwamba Julie amepotea na heka heka za kutafutwa zikaanza. Na ilivyojulikana baba yake anakuja Kenya kusaidia utafutwaji wake, ndio hatma ya Julie ikaamuliwa. Wakaamua wamuue na wampoteze kabisa, pasipatikane ushahidi wowote amepotelea mikononi mwa nani. Wakamuua kikatili sana kwa kumcharanga mapanga, wakamkata vipande vipande akiwa hai, na kisha wakamchoma moto ili kupoteza ushahidi kabisa. Haijulikani ni nani aliamua hatima ya Julie, yaani ni nani aliyetoa amri wamfanyie hivyo, ila inaaminika ni mtu mwenye nguvu ndani ya Kenya kwa wakati huo. Na ndiyo maana kilichofuata baada ya hapo ikawa ni mwendelezo wa kumtengenezea mazingira ionekane Julie amepotea mbugani na kuliwa na wanyamapori. Basi hivyo ndivyo Hasani alivyohusishwa na mauaji ya Julie, na timu ya Ward ilijitahidi sana kusukuma Hasani na Matikila wahojiwe na kufikishwa mahakamani kwa ushiriki wao katika ubakaji, utesaji na mauaji ya Julie. Jina la Hasani likatawala midomoni mwa Wakenya kwa tuhuma za mauaji ya Julie. Ikambidi mwaka 1997 Hasani Mai ajitokeze kukanusha hilo, na akajitokeza kuandika kabisa maelezo polisi akimkosoa moja ya mashahidi aliyekuwa akiitwa Ndelavni Uruho Bido, aliyekuwa akimtuhumu Hasani Mai kwa kumuua Julie. Huyo ambaye jina lake hujalisikia vizuri hapo juu tumelisigina makusudi ili kuficha wasifu wake. Naye katika maelezo ya Hasani alisema mwezi Septemba mzima hakukanyaga Masai Mara, alikuwa shambani kwake, hivyo inamshangaza wanavyojaribu kumchafua. Na timu ya mzee John Ward haikumuelewa kwa huo utetezi wake na ikaendelea kumshikia bango anahusika kumuua Julie. Presha ikawa inazidi kuwa kubwa sana, na mwaka 1998 Matikila akafikishwa mahakamani kujibu tuhuma za mauaji ya Julie, na ilitegemewa kuwa mwanzo mzuri wa kupatikana haki ya Julie. Lakini tarehe 16 Septemba mwaka 1999 jaji akatoa hukumu na kumwachia huru Matikila, wakisema pamekosekana ushahidi wa kutosha wa uhusika wa Matikila katika jambo hilo. Timu ya mzee John Ward na familia yake haikuielewa na kuridhika na hukumu hiyo kwa mara nyingine. Wakaona ni mwendelezo wa mchezo mchafu kumlinda fisadi aliye nyuma ya kesi hiyo, wao wakiamini Hasani na Matikila wanahusika kwa namna fulani katika kifo cha Julie.
Kwa hiyo timu ya mzee Ward ikaendelea na mapambano ya kudai haki ya Julie. Hawakukata tamaa. Kenya ya wakati huo ilisumbuliwa sana na moto wa mzee Ward alivyokuwa akipambana nao kiulalo ulalo. Miaka ya 2000 mwanzoni, baba yake Hassani akatoka madarakani. Na wakati huo mwaka 2002 palipoingia utawala mpya Kenya, familia ya mzee Ward ikaona labda kwa kutumia utawala huu mpya patapatikana haki kwa binti yao, kwa maana utawala mpya utakuja na maono mapya. Serikali mpya ikakiri kwamba serikali ilipita ilikuwa ikijaribu kuficha ukweli ambao uliathiri kesi nzima ya mauaji ya Julie, na wakakubali kufufua kesi na kuchunguza upya wahusika wanaotajwa akiwemo Hassani. Kwa hiyo timu ya mzee Ward ikaendelea ilipoishia, na mwaka 2004 wakafanikisha usikilizwaji wa wazi wa uchunguzi wa mauaji ya Ward katika baraza la utafiti wa sababu ya kifo, shitaka lililoendeshwa Uingereza. Familia ya mzee Ward wakaamini mashahidi na ushahidi utakaowasilishwa utawatia presha serikali ya Kenya. Na hapo ndipo Daktari Shakir na yule jasusi wa M16 wakatoa nao ushahidi wao katika kesi hii. Yule jasusi hakuonekana pale mahakamani, ni sauti yake tu ilisikika akiongea akiwa amefungiwa katika chumba kingine cha mahakama, kwa sababu bado alikuwa ni jasusi hai asiyetakiwa kujulikana. Ila bado pamoja na kuendeshwa kwa shitaka hili upya, bado mambo yakabaki vile vile. Familia ya mzee Ward na timu yake hawakukata tamaa, wakaendelea na mapambano, ingawa walianza kuona ni ngumu na haiwezekani tena kwa haki ya binti yao Julie kupatikana, kwa sababu miaka ilikuwa imeenda sana na umaarufu wa kesi hiyo kila siku ukawa unazidi kushuka, kupoteza mvuto kwa umma. Mwaka 2019 Hassani Mai akafariki dunia kutokana na kansa ya kongosho, na miezi 10 mbele baba yake naye mzee Mai naye akafariki dunia. Timu ya mzee Ward ikaona labda hiyo inawezekana kuwa nafasi ya kupatikana haki ya Julie, ila haikuwa hivyo. Sasa hawakukubaliwa kufufua makaburi ya kesi hiyo, na wakati huo wapelelezi wa Uingereza wakaachia nyaraka za siri kwa familia ya mzee Ward. Mfano, nyaraka hizo zilikuwa na taarifa za mashuhuda waliofika mbele yao na kumtaja Hassani kwamba kweli ndiye mhusika wa mauaji ya Julie, na pia nyaraka hizo zikawa na maelezo ya uchunguzi wao yanayoonyesha kwamba Hassani ndio pekee mtuhumiwa mkuu katika kesi hiyo. Familia ya Ward ikazilalamikia sana mamlaka zile za Uingereza kwa wakati ule, kwa sababu hawakutoa nyaraka hizi na taarifa hizo mapema, wamesubiri mpaka Hassani amefariki. Sasa wazitumie kufanya nini? Mwezi Juni mwaka 2023, mzee John Ward naye akafariki dunia akiwa na umri wa miaka 89, na wosia wake kwa wanawe wa kiume ulikuwa haki ya Julie iendelee kutafutwa bila kukata tamaa. Mzee Ward mpaka anafariki dunia alikuwa ametumia zaidi ya paundi milioni 2, ambao ni zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 7 na milioni 85,350,000 kwa pesa ya sasa ya Kitanzania mwaka huu 2025. Ni pesa nyingi sana, ila kwake haikuwa thamani kubwa zaidi ya haki ya binti yake kipenzi. Na sababu kesi hii ilishindwa kupata utatuzi, kwani watuhumiwa wake wa msingi ilishindikana kufikishwa mahakamani na labda kuhukumiwa ipasavyo, imepelekea kesi hii kuingia kwenye kundi la kesi zilizoshindikana kutatulika. Hivyo uhusika wa Hassan Mai kwenye mauaji ya Julie unahesabika ni nadharia tu, na ndiyo maana makala hii nimeiita Utata wa Mauaji ya Julie Mbugani.
The Story Book.
Mimi naitwa Jamal Mustafa, Jamal April Professor. I gotta tell you something. Kama unataka saa kali, kuna wanangu hawa wanaitwa Order Stores. Wana saa kali sana za kila aina, zilizokaa kibrazameni, zilizokaa kiofisi, zozote zile unazozitaka. Order Stores wanaweza kuwa ni option nzuri ya kukupa kile ambacho unahitaji chenye ubora kwa uhakika kabisa na kwa bei nzuri kabisa.
Lakini kwa wale ambao pia wanapenda miguu mikali, shout out to my man Fundi Miguu. Fundi Miguu ana kila aina ya viatu, kila aina ya trend ya viatu vipya inayoingia vinapatikana kwa Fundi Miguu. So kama unahitaji kiatu kikali, iwe ni raba, iwe ni sendo, iwe ni viatu vya kiofisi, cheki Fundi Miguu. Follow Instagram, utapata mawasiliano yake Instagram na namba za simu. So you got to check him out, Fundi Miguu.